Anaitwa nani? Balla Conte. Balla Conte watoto wa Mudi ndo walimwanzaga yeye kumtaka, kumuhitaji. Sasa wamemsafirisha kutoka huko alikotoka huko. Unaambiwa alivyofika hapo Mwalimu Nyerere International kwenye uwanja wenye hadhi ya Interpol wenye nyota 5. Viongozi wa Yanga wakafanya umafia kama walivyotufanyiaga wao. Sasa ule ni umafia. Na yule jamaa jinsi nilivyomfuatilia baadhi ya klipu, yule jamaa ni hatari, yule jamaa mchezaji hatari, watu wataita mma. Yule jamaa Aziz Ki akasome. Nimekwambia Aziz Ki kasome.
Yaani Balla Conte huyu hapa Aziz Ki kako.
Yule Balla Conte unavyomuona wewe Aziz Ki akasome, na yule jamaa mazoezi anaofanya. Kwanza kuna klipu fulani nimeifanya. Nakumbuka alikutaga sio na Chelsea yule jamaa, sio na Manchester. Yule jamaa wachezaji wa Chelsea wote walipata kadi nyekundu, akabaki peke yake uwanjani. Nimekwambia alifunga goli 3 peke yake. Yaani yuko peke. Timu huko imeenea wachezaji 11. Yeye akabaki yeye peke yake, yeye na kipa. Yeye mbele, kipa nyuma. Alafu na beki mmoja. Ina maana timu nzima wamebaki watatu.
Huyo Balla Conte huyo.
Balla Conte huyo. Yaani timu nzima, timu wageni kule walipewa kadi nyekundu. Kwa huku walipewa kadi nyekundu, wakabaki watatu. Yeye akawa mshambuliaji peke yake. Unaambia yeye peke yake alifunga goli 3, wachezaji wako watatu, wale wako 11. Huku wako watatu tu. Yule jamani hatari. Na yule jamaa mazoezi anaofanya sio ya kukimbia. Anafanya mazoezi kupiga ng'ombe kofi. Pa! Unaambia alimpiga ng'ombe kofi mpaka akafa. Sijui nielewana. Yule jamani hatari baba. So alimkimbiaga Aziz Ki, wakakimbia Aziz Ki wakati hayupo. Safari hii walimuona Balla Conte baba, wanakimbia tena uwanjani. Ingawa jamaa anakimbia, ligi kuu anakimbia, mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili zote anakimbia. Yule jamaa ni hatari kaka. Yule jamaa anapiga vyenga over nini? Yule jamaa anajua kwanza kuondoka na kijiji. Hicho ndio cha kwanza.
Huyo Balla Conte huyo.
Yule jamaa kwanza akianzisha mpira mbele ya golikipa wake, akianza hapa nyuma hapa kwa golikipa wake, anachambua winga, anachambua viungo, anachambua sijui beki, mpaka anaenda kumchambua na kipa. Anaingia yeye na mpira wa buni. Alafu wale wa Kongo nakwambia Barakota na okotaga wenyewe kunyavu. Sijui nielewana sijui. Nimekwambia msimu ujao mtu ubwabwa ataita ubwabwa, nakwambia maji ataita mma kaka. Kaka ni hatari msimu ujao kaka. Nakwambia msimu ujao watoto wa Mudi hawa moto joto ya jio, usajili unaofanya safari hii unaitwa baba mkanye mwanao. Sasa mkanye nani? Tunamkanya mtoto wa Modi. Hatutaki mazoea na mtoto wa Modi. Baba Balla Conte ni hatari kaka, baba ni mashine kaka. Baba hapa na Balla Conte, hapa nina Akua, pale nina Mamadou Doumbia. Kaka hiyo ni hatari. Hizo mashine tatu nimekutajia hizo zinaitwa mashine za AK47. Hapa Balla Conte, pale Akua, pale Mamadou Doumbia. Hapo sijamtaja Shabalala kaka. Hivi mtoto mmoja anatoka kweli hapa kaka? Tuongee ukweli. Yaani hapo nimetaja mashine tatu zinazosaga na kukoboa, mtoto mmoja anatoka.
Unataka kuniambia kwa vyuma hivyo mtoto Mudi atoke?
Nimekwambia tena sio mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa tokaanza mwezi wa 9. Baba mimi naona kafu wala nige kombe langu nikae nalo kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu vyuma nilivyovishusha sasa hivi baba, mashine za AK47 kaka. Na kwenda unajua lile pira langu la Winome la Wiyanga Sule lile. Sasa kumbe unalijua pira langu la Winome lile, alafu naongeza baba mkanye mwanao unakwenda kupiga pira kifuru fombe. Baba ligi ya mabingwa wale kafu wale, naomba nige kombe langu kabisa nikae nalo. Yaani sioni mpinzani huko mbele. Yaani kikutana yoyote atakayokwenda ni kutusua, yani ili likatapila linasaga kila sehemu. Baba usajili unaofanya, na ndio maana ukiangalia hata sasa hivi usajili unaofanya sasa hivi, wewe kwa mfano unaona Alidi ya Ucho kwa kiungo bora lo kwa yule unaona, lakini bado anapewa kama nimesikia kama za ndani ukapewa thank you. Sasa wao unafikiri kuna nini kinachokwenda kutokea?
Chuma kinaingia.
Wewe piga, yani kwanza wewe mwenyewe mwenye akili timamu, kwanza itakuwa ulale mguu wa chali alafu unafikiria hivi viongozi wanataka nini? Kama unamuona Alidi ya Ucho alikuwa anakichafua pale kati, alafu bado tena wanamwacha hivi, wanataka nini? Kwa hiyo ina maana wanamleta zaidi ya Alidi ya Ucho. Huyo ni nani huyo? Hakuwa ni hatari. Na yeye mwenyewe unaambia anafanyaga mazoezi ya kumpiga ng'ombe kofi. Pa! Alimpiga ng'ombe kofi mpaka akafa. Sasa huku kwa kuu huku tushamaliza kwa nani yule Mamadou Doumbia tushamaliza. Sasa ili balaa ili walolifanya Yanga, umafia waliofanya juzi, watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanalia. Sasa namlilia nani? Pesa hawana, watafanyaje? Unakwendaje kumchukua Balla Conte na katu na hela zake za kuchanga changa? Lazima aje kwa mabingwa wa kihistoria. Kwani yeye Balla Conte anavyokimbia kina Noma kule unafikia waoni? Wakina nani wale nani yule Kibu Dennis anachokimbia kule, kwani Balla Conte alioni? Na huo mpango unajua aliufanya nani wa Balla Conte kwamba usiende. Alokwenda kwa labda ngoja nikumegee siri bwana Choice.
Za chini chini hizo.
Za chini chini. Mtoto wa Mudi wakati anamtaka Balla Conte, Balla Conte alikwenda kukutana na Aziz Ki. Aziz Ki Akamuuliza, wewe unataka kwenda Tanzania, timu gani unakwenda kuchezea? Akamuonyesha kile kijola cha watoto wa Mudi ambao cha Mudi ambao unaona vilogo vyao vile vya Simba. Lakini Simba alipokuwa mlafi kala maini mabandama mapupu figo limebaki bichwa tu. Akamwambia unataka kwenda kwenye hii timu? Hii timu ni mbovu. Nenda huku. Akauliza wapi? Ndo akamuonyesha machampioni wa nchi. Wewe kama unavyoona hapa, akamwambia nenda kwenye nembo hii yenye watu, nenda huku kwa wananchi. Ndo Balla Conte sasa akata anakuja akawa anatembea na picha. Alipofika uwanja wa ndege akaviona vile visanda vyao vile, akamwambia no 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 no. Siendi huko, no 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 no. Ndo baadaye anakuja kugeuka hivi anamuona engineer pale. Anamuonyesha nembo yenye makombe 31. Akamwambia yes yes thank you. Dar es Salaam Young Africans. Welcome to Tanzania from. Bwana pale pale akamwiga wino. Watoto wa Mudi wameondoka pale nani pale? Pale Mwalimu Nyerere pale wanalia na bwaga machozi. Nikamwambia sasa huo ndio mafia. Yaani ukitaka kwanza wale kila engineer wale ni zaidi ya mafia kaka. Yaani nimekwambia wale jamani hatari. Yaani wale kama ni wapelelezi wa wapelelezi. Kuna jeshi moja linaitwa Interpol. Unajua jeshi la Interpol?
Nalijua
Lile linasafirigi angani kule kama kilomita 8800 na point point hivi. Sasa wale upelelezi wao wale ni zaidi ya Interpol. Akina nchi ya Ellis nafananisha na jeshi la Interpol, na katika umafia waliofanya ni zaidi ya umafia. Na sisi tumelipa kwa nani? Kwa Kagoma. Kwa sababu walitufanyaga umafia, lakini ule umafia waliofanya ni wa kitoto. Wamemchukua Kagoma, lakini kombe hata la Ndondokapo amelikosa. Lakini sasa sisi msimu ujao watoto wa Mudi akitia magutu saba naziona mimi mtoto wa Mudi.
Saba
Kwa msimu ujao mtoto wa Mudi akitia magutu kwa Balla Conte saba mimi naziona, kwa sababu yule jamaa yule tukapokutana kwenye ngao ya jamii tunaweza tukawatoa kina Mzize wote kina Pacome wote tukawatoa wale, akabaki Balla Conte peke yake uwanjani na akaweza kuperform. Sasa kumzuia pale kwa watoto, kwa sababu yule golikipa wao yule nani yule buibui yule nani kama Kagoma Spider itoke wapi yule buibui yule kakataa kusaini pale.
Spider.
Sasa hebu piga mahesabu kama Kamala ambao walikuwa wanamtegemea tegemezi Kagoma, alafu yule nani yule nani yule nani yule beki lao nani yule nani yule nani huyu Shabalala na achana na Shabalala, walikuwa wanasema walikuwa na sasa hivi wanamuita Kiberiti, naye kakimbia.
Shamu Karabua. Bala. Maloni.
Sasa wewe unafikiri kwa ukuta ambao ulikuwa nao ambao mimi nikawa nasema ingawa nilikuwa namponda ponda, lakini kidogo alikuwa kama anaonyesha uhai uhai yule. Yule Shemanon kidogo alikuwa anaonyesha uhai uhai, ingawa nikawa namuita Kiberiti, lakini naye mbio kasepa. Sasa hebu nitegemee pale kuna nani, nitajie mojawapo. Kwa sababu naona msimu ujao ni ile timu sio maembe tena, ni timu mbovu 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 kwishiria mbali. Yaani msimu ujao ngao jamii anakufa, mzunguko wa kwanza anakufa, mzunguko wa kwanza anakufa, ila akija uwanjani, ila mimi naona dhahiri kabisa mechi zote anakwenda kukimbia. Kwa sababu ili Balla Conte kaka, hivi hujafuatilia klipu zake. Yule jamaa anapita na kijiji, tena anachukua mjumbe, mwenyekiti wana kijiji, kijiji chenyewe. Yule jamaa anaitwa Somba Somba. Yaani yule jamaa kwanza unakumbuka Aziz Ki yake anapata ile faulo zile. Wanasema yuko nyuma ya mpira. Yule jamaa kwenye kupiga zile block buster one missile au long rangers, yule jamaa ni hatari. Kwa hiyo yani mimi nimekwambia kaka, nimekwambia hivi, sasa huyu ni zaidi ya Mzize, au unaweza nikasema yupo Mzize kimbele kidogo, Balla Conte yupo nyuma, au nyuma mbele yupo Balla Conte, mbele.
Kama unapigaga mzize ile.
Nimekwambia msimu ujao maji wataita mma. Na hii yote wakina Engineer Hersi, hasa hasa tunaitaka ligi ya mabingwa, kwa sababu msimu ujao, msimu uliopita ule kidogo tumeteleza, tumeishia makundi, hatua makundi, mpaka watoto wa mule wakaanza kucheka, nasema tunaitwa akina mwaka kundi, lakini wenyewe Mungu kapiga sheko kofi pam, wao wenyewe wameishia mshindi wa pili. Sasa msimu ujao ligi ya mabingwa, naona kombe hili hapa, nani wa kutuzuia kwenye ligi ya mabingwa sisi?
Sasa Utopolo. Mimi naona kama ulichokiongea kama vile kimesika fulani kwa kumalizia chochote.
Niwaambie mashabiki wa Yanga, minyama minyama, tunasema huu ni mtori, minyama minyama iko chini. Sasa minyama minyama lini? Bwana, msimu utakapoanza mwezi wa 9 waje. Kwanza Balla Conte wataanza kumuona wapi ujue? Tumealikwa na Africa Sport Rwanda hiyo. Kule ndo wachezaji wa kigeni kule siku wataanza kabla ya wiki ya mwananchi ujue. Wataanza kumuona Rwanda, tutaanza kumuona Rwanda kule. Yule mwenye nauli ataenda. Sasa Balla Conte ndo ataanza kumuona kule. Alafu baada tunamkaribisha kwenye wiki ya mwananchi, baada tunakaa siku kadhaa tunakwenda kwenye ngao ya jamii, ngao ya jamii na za ligi. Sasa huku kwenye ligi huku mimi nahisi ligi ya mabingwa inaweza kaanza ama ligi kuu inaweza kaanza. Kama itaanza ligi ya mabingwa, nitatuma salamu moja kwa moja kule chama cha mpira miguu Afrika Mashariki na Kati CAF, kwamba ili balaa alofanya kina engineer kwamba tunataka ligi ya mabingwa.
Mechi ya kwanza mtu anakula tano, mechi ya pili mtu anakula tano, alafu nawauliza tena, kombe mnatugea au mtugei? Kombe la ligi ya mabingwa lazima libaki. Mimi sio kama mtoto wa muda anayefungwa mbele ya rais kaka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Bwana, naambia wananchi bwana, kupitia Choice TV, kupitia rais wa keke wote Tanzania, balaa tulolifanya la usajili. Baba mkanye mwanao, pila kifulufumbi, pila winome, pila uyangasule. Bwana, ili balaa la Balla Conte ni balaa zaidi ya balaa. Anapiga ng'ombe pam kofi mpaka anakufa chali. Sasa kama anampiga ng'ombe kofi anakufa uwanjani, je itakuwaje?
Shukrani sana.
Subiri muone balaa duniani.
Shukrani sana.